Naona mumenyamaza sana, lakini wacha niseme kidogo nitoke. Mimi sitaki kuunga mtu, sitaki kusema kitu yenye itakufurahisha. Kitu yenye nataka kusema ni kitu yenye itasaidia nchi. Mimi nawaambia kila siku, hata upige kelele tusipige, kuna njia moja lazima tufanye kama Wakenya. Hii maneno ya police brutality ilianza kitambo, lakini sisi kama Wakenya tujakaa chini tuone ni nini inaleta shida. Juu tutapigia Ruto leo, tulipigia Uhuru kelele, tulipigia Kibaki kelele, hata Kenyatta, lakini hatujaangalia ni nini inaleta shida. Every regime inalilia maneno ya polisi, tunalilia maneno ya polisi kama tuko nje, lakini tukishaingia kwa serikali tunasahau au mapolisi walikuwa wanatunyanyasa. Kitu yenye tunataka tufanye kama Wakenya, nimesema sitaki kusupport anybody, be it government whether opposition. Tufanye hivi kama Wakenya, tusukume ma MPs wetu pale kwa parliament. Hizi reforms ya polisi tufanye namna gani hizi vitu isifanyike tena? Juu tulikuwa tuna demand maneno ya justice ya Ojwang, ingine imetendeka jana. Tutaendelea namna hiyo? Kila siku tuna depend, tunalilia maneno ya justice. Sasa hiyo ndio kazi yetu. Si tutafute permanent solution, tutafute permanent solution, si ati tunakuja hapa kila siku justice, tuvae mask, sijui ifanye nini. Hii haitasaidia nchi juu kila regime yenye inakuja inakuja na zake. Niliwaambia tukitengeneza reforms za polisi vizuri, hata tukichagua mwenda wazimu president, haitakuwa maneno ya uuaji katika nchi. Tafadhali wa Kenya, tufuate njia mzuri. Hii maneno ya kelele kila siku, oh, sijui justice, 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 up to lini? When? Tupate permanent solution. Asante sana Mr. Speaker.
Very good. Tukuje tu.